Mahakama Kuu hapo kesho Jumatatu inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo nyadhifa 50 za makatibu waandamizi CAS zilizobuniwa na kisha maafisa wakateuliwa na kuapishwa na Rais William Ruto kuanzia kazi ni halali kikatiba. Uamuzi huu utatolewa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi na kundi la majaji watatu wanaojumuisha Alim Visram, Kanye Kimondo na Hedwig Ong'udi. Licha ya utata uliozunguka uteuzi wa viongozi mbalimbali katika nyadhifa hizo, 50 hao waliapishwa mbele ya rais tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu, ingawa walizuiliwa kuingia ofisini na kupata mishahara hadi kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili LSK pamoja na Katiba Institute. Uteuzi wao uliibua hisia mseto kutoka kwa wakosoaji wa Kenya Kwanza ambao walimshutumu Rais Ruto kwa hatua ya kuteua idadi kubwa ya makatibu waandamizi ikilinganishwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa na nyadhifa 23 pekee za makatibu hao wakati wa uongozi wake.
Raymond Vicky Ojwang Omolo.
Hatma ya makatibu waandamizi 50 walioteuliwa na Rais William Ruto kuhudumu katika wizara mbalimbali iko kwenye mizani Mahakama ya Juu hapo kesho Jumatatu ya Juni tarehe 3 mwaka 2023 ikitarajiwa kutoa uamuzi iwapo afisi hizo ni halali kikatiba.
I, Sylvia Museiya Kihoro.
Makatibu waandamizi hao walikula kiapo mnamo Machi tarehe 23 licha ya agizo la mahakama la kuwazuia kufanya hivyo, huku kukiwa na upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya washikadau dhidi ya nyadhifa hizo.
So help me God.
50 hao aidha walikula kiapo hicho bila kupigwa msasa na bunge la kitaifa baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kusema kuwa hakuna mwongozo wa kikatiba unaoweza kuelekeza bunge kuwapiga msasa kwani hawatambuliki kikatiba. Kufuatia hayo, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed baadaye alidokeza kuwa 50 hao watashika usukani kwa kula kiapo. Walalamishi waliopinga kubuniwa kwa nyadhifa za ziada za CAS mahakamani ni Katiba Institute na chama cha mawakili nchini LSK. Kulingana na rais wa LSK Eric Theuri, tume ya utumishi wa umma ilibuni nafasi 23 za CAS katika hati ya kiapo, yani affidavit. Hivyo basi nafasi 27 za ziada zilizotangazwa na rais kwenye orodha yake ya makatibu waandamizi haikuwa halali. Kwa mujibu wa walalamishi hao, rais hawezi kuunda ofisi kikatiba katika utumishi wa umma isipokuwa tu kwa kutumia mapendekezo kutoka kwa tume ya utumishi wa umma PSC. Kufuatia ukosoaji na upinzani mkubwa kutoka kwa washikadau mbalimbali kuhusu kubuniwa kwa nyadhifa hizo, Rais Ruto alijitokeza kutetea hatua hiyo akisema kuwa ni uamuzi wake binafsi, kwani alihitaji wafanyikazi zaidi ili kutekeleza kikamilifu manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.